Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo la kwanza twaregesha shukrani zetu kwake yeye Mwenyezi Mungu aliyetuwafikia kukutana hapa katika wakati huu mtukufu wa Ijumaa. Vile vile Mwenyezi Mungu aliyetuneemesha kwa neema mbalimbali, ikiwa neema kubwa zaidi ni neema ya Uislamu. Kwa neema hizi na nyinginezo tunazozijua na tusizozijua, twasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati An-Najmi, Mwenyezi Mungu ametuambia wa an laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Mwenyezi Mungu atujulisha sisi kwamba kila mmoja katika sisi yale anayoyafanya ndiyo atakayokwenda kuyaona. Yakiwa ni mazuri, bila shaka na malipo yake yatakuwa mazuri, na yakiwa ni mabaya, bila shaka na malipo yake yatakuwa mabaya. Na sisi ndugu zangu twaenda mbio ili matendo yetu tuyafanye mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukalipwe malipo mazuri. Twaenda mbio kuzifanya amali zetu ziwe njema ili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukapate malipo mema. Na ndio maana kila mmoja katika sisi yuwapambana na nafsi yake, yuwapambana na matamanio yake asiyafuate, na yuwapambana kutomfuata shaitani. Maadui watatu wakubwa hawa. Kwanza, kupambana na nafsi na matamanio ya nafsi na kutomtii shaitani. Kila mmoja yuwajaribu mambo haya, lengo ni apate kufaulu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kuna kufaulu ambako ni kuzuri, basi ni ile hadithi ya al-Imamu Abu Dawud kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote ambaye neno lake la mwisho alilolisema hapa duniani ni la ilaha illa Allah, moja kwa moja mtu huyo atakwenda wapi? Peponi. Yani kama kuna kumaliza kuzuri, kama kuna mwisho mzuri, mwisho ambao utakufanya wewe uende ukalipwe mema, utakufanya wewe uende ukaone malipo mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu, ni ufe ilhali Mwenyezi Mungu amekuwafikia ukatamka kalima ya shahada, ukasema la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah. Na twamuomba Mwenyezi Mungu asituondoshe ulimwenguni ila neno hili liwe ndio neno letu la mwisho, tuondoke na kalima ya tauhid ambayo ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa na bwana aliyekuwa akiitwa Usairam, jina lake la kubandika Usairamu Bani Abdil Ashhal. Huyu Usairam ni katika watu wa Madina, kutoka katika kabila la Maaus. Alikuwa huyu ni katika maadui wa mtumi wakubwa, yaani alikuwa akiupinga Uislamu kwa nguvu zake zote, hataki kabisa kusikia neno linaloitwa Uislamu. Huyu Usairam. Ikafiki Mtume sallallahu alayhi wasallam ile siku ambayo yuwatoka na jeshi lake kuelekea katika vita vya Uhud, ikafiki kwamba huyu Usairam moyo wake Mwenyezi Mungu ameulainisha uingie katika Uislamu, na alikuwa adui mkubwa. Mtume alipopita na jeshi akamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, mimi nimekuja kwako nataka kusilimu. Yaani yule aliyekuwa adui jana leo yataka kuingia katika kundi letu, ataka kuwa mmoja kati ya Waislamu. Bila kusitasita akatamka kalima ya shahada mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kumaliza kupiga shahada, tayari ashasilimu, akajiunga na jeshi hapo hapo, akajiunga na jeshi na yeye pia yuelekea kwenye vita. Na walipofika kwenye mapambano, kama vitabu vya sira vinavyosema, abla balaan hasana, alipambana mapambano makali mpaka majeraha yaliyomwingia yakawa ndiyo sababu ya kwamba yeye amekwenda mbele za haki. Amesilimu muda mchache, ameingia kwenye jihadi, vita vya Uhud, ni katika walokufa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotajiwa bwana Amir, alipotajiwa bwana huyu Usairam, ya Rasulullah, huyu Usairam ambaye alisilimu muda mchache amekufa katika vita vya Uhud, Mtume akasema innahu la min ahli aljanna, Usairam ni katika watu ambao wataingia wapi? Peponi. Saidina Abu Huraira radhiallahu anhu alikuwa na maneno akisema sana, alikuwa akisema rajulun min ahli aljannati lam yasjud lillahi sajdatan wahida, mtu katika watu wa peponi, amkusudia Usairam, hakuwahi kumsujudia Mwenyezi Mungu hata mara moja, na ameingia peponi. Hata mara moja hakuwahi kuliweka hili komo lake katika ardhi kumsujudia Mwenyezi Mungu. Kumbe ni katika watu wapi? Wa janna. Ambapo hii ndiyo maana ya Muislamu kumaliza vizuri. Hii ndiyo ina maana ya husnul khatima. Hii ndiyo ina maana ya Mwenyezi Mungu kukujalia wewe kesho uende ukaone malipo yako ni mazuri, ni uondoke hapa ulimwenguni vizuri. Sawa sawa umeondoka uko kwenye sala, sawa sawa umeondoka wewe ni muadhin, sawa sawa umeondoka wewe ni mwenye kuamrisha mema na kukataza maovu, umeondoka uko kwenye kutoa sadaka, umeondoka uko kwenye jambo fulani la kheri. Almuhimu umeondoka katika hali ambayo ni nzuri. Namna hiyo ndio itakayokufanya ukaone malipo yako kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo husnul khatima yenyewe. Usairam ameipata pepo na hakuwahi kumsujudia Mwenyezi Mungu hata mara moja.
Lakini pia hali ni hiyo hiyo kwa yule kijana wa Kiyahudi ambao baadhi ya wanazuoni wanasema alikuwa akimtumikia Mtume. Mtume akaja akamkosa, akamuulizia, masahaba wakamwambia innahu yashtaki, ni mgonjwa. Mtume akaona ni jukumu langu kwenda kumtembelea, na kijana si Muislamu. Mtume alipofika nyumbani kwao, yuko pale mbele yake, amempata yuko katika dakika zake za mwisho, yuko katika kuhesabu pumzi, huenda inayotoka ndio ikawa imemaliza kabisa. Mtume akawa yamwambia yule kijana, sema la ilaha illa Allah. Yataka atamke kalima ya shahada, sema la ilaha illa Allah. Yule kijana ikawa yuageuka yamwangalia babake, babake alikuwa upande mwingine, akimwangalia Mtume, Mtume amwambia vile vile, sema la ilaha illa Allah. Yule kijana hugeuka akamwangalia baba, kama vile yuamaanisha, baba wanishauri vipi? Umemsikia Muhammad anavyonitaka niseme, lakini naona haya nisiwe nimekuendea wewe kinyume, ukawa babangu hukufurahi na mimi katika dakika zangu za mwisho. Kwa baba ile kumwangalia ni kwamba baba wasemaje? Mtume kuendelea kulikariri lile neno, sema la ilaha illa Allah. Yule kijana amwangalia baba, baba maneno yalimtoka, akamwambia mtoto wake, atia Abal Qasim, msikilize, mtii babake Kasimu. Babake Kasimu yani ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na mwanae Qasim. Atia Abal Qasim, mtii babake Qasim. Yule kijana hapo hapo akatamka kalima ya tauhid, hapo hapo akatamka kalima ya shahada, na ndiyo moja kwa moja roho yake imetoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka nje akawa ana maneno, Mtume asema alhamdulillahi alladhi najahu bi minan nar, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemuokoa kwa sababu yangu, amemuokoa na pepo na moto. Yani yule kijana Mwenyezi Mungu amemuokoa si wa motoni tena kwa sababu ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukimwangalia huyu kijana takriban utapata hakuwahi kumsujudia Mwenyezi Mungu hata sijda moja. Yeye pia hakuwahi kumwabudu Mwenyezi Mungu hata mara moja. Lakini mbona Mtume aseme ameokoka na moto? Ameokoka na moto kwa sababu moja, kwa sababu ameondoka na kalima ya tauhid, amepata husnul khatima, amepata mwisho mwema, ameondoka vizuri. Na ndilo hilo linalotufanya sisi tuende mbio kuswali, kufunga, kuamka usiku, kutoa sadaka. Sisi mambo yote tunaoendea mbio, twaenda mbio, lakini kubwa zaidi tumwomba Mwenyezi Mungu atujalie nini? Husnul khatima inda almaut. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, kwa sababu waweza ukaenda mbio mpaka ukafikia wewe pepo hii kidogo tu, ukateleza mwisho, ukapata mwisho mbaya. Hii mifano miwili tulioipiga, yule Usairam aliyejiunga na jeshi la Mtume akapata shahada, na huyu kijana wa Kiyahudi aliyetamka shahada, ni mifano tosha inayoonyesha kwamba mwisho mwema ndio bora kuliko hata mwanzo mwema. Kumaliza vizuri ukapata husnul khatima ndio bora hata kuliko kuanza vizuri halafu mwishowe ukamaliza vibaya. Nenda katika Albidaya wa Nihaya ya Al-Hafidh Ibn Hajar, amekielezea kisa pale kumpokea Sayyiduna Abi Huraira ya mtu ambaye alianza vizuri lakini akakosa husnul khatima, akapata mwisho mbaya, hakupata mwisho mzuri. Abu Huraira radhiallahu anhu anasema, siku moja nilikuwa nimeketi na kundi la watu, akapita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipopita akasema, inna fikum la rajulan dhirsuhu fi nnari a'dhamu min Uhudin, katika nyinyi mloketi kuna mmoja wenu Jino lake ndani ya moto ni kubwa hata kuliko jabali la Uhud. Ambapo maana ya haya maneno ni kwamba kuna mmoja wenu ataingia motoni na kitakachomuingiza motoni ni kitu kikubwa, yani atakuja fanya jambo kubwa sana ambalo litamsababishia kuingia motoni. Mtume akataja jino, dhirsuhu fi nnari a'zamu min Uhudin, yuko motoni mmoja katika nyinyi. Sayyiduna Abu Huraira anasema mimi nikawa na keti, lakini siku zote najishuku huyo mmoja asijekuwa mimi. Na wakati Mtume akiyasema yale, sote tuliokuwa pale Waislamu, sote tufanya mambo mema, kwa hiyo tuko kwenye line, lakini Mtume ashasema kuna mmoja motoni. Abu Huraira radhiallahu anhu asema mimi nikawa naishi maisha ya kuchunguza sasa, katika wale tuliokuwa pale nimewahifadhi. Mtu akifa naangalia naona amekufa vizuri, yuafa mwingine amekufa vizuri, mimi bado niko. Yuafa mwingine amekufa vizuri, na kila mmoja akifa vizuri, yeye ndio uzidi kujiambia ona mimi. Asema mpaka tukabaki wawili, mimi na bwana mmoja akiitwa Ar-Rajjal ibn Unfuwa. Ar-Rajjal ibn Unfuwa ni katika jumla ya watu wanaotoka kabila la Bani Hanifa. Ar-Rajjal ibn Unfuwa ni katika jumla ya watu 10 na hivi waliowahi kuja mbele ya Bwana Mtume wakasilimu. Na yeye wakati huo na hilo kundi waliposilimu ni katika wale ambao aliishi na Mtume, akalazimiana na Mtume, akaketi kwa Mtume akasoma, akawa ni mpenda swala na ibada. Huyo Ar-Rajjal akawa hashikiki yani namba yake kwenye ibada. Rafi' ibn Khadijin katika jumla ya masahaba alikuwa akisema laqad kana birrajali min alkhushu'i wa luzumi qira'ati alqur'ani shay'un ajib. Huyu Rajjal huyu alikuwa na khushu, mnyenyekevu, yani akitembea yuangalia chini, mtaratibu, hana maneno, mpole, yani mpaka wewe mwenyewe wajiambia huyu ni mtu wa Mungu. Alikuwa na khushu na alikuwa akisoma Qur'an, anasema shay'un ajib, maajabu, maajabu kabisa. Sayyiduna Abdullah ibn Umar asema kana min afdalil wafdi indana, huyu bwana alikuwa ni katika wale wajumbe bora waliowahi kuja kwetu, yani katika zile gurupu zinazokuja kwa Mtume wajumbe wa kisilimu, basi katika wote huyu alikuwa mbora wao. Maana baada ya kuja na kusilimu alikaa na Mtume akasoma akapenda mambo mema, yaani watu wakimuona wote wanamjua kwa mambo mema. Saidina Abu Huraira asema katumbakia mimi na yeye. Sasa nikimwangalia yeye hali yake alionayo ya mambo mema, nikijiangalia na mimi hujiambia yule aliotajwa yuko motoni mimi. Hebu muangalie Rajjal, swala na manini na manini, mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mbele za haki. Bado Sayyidina Abu Huraira yuko na Ar-Rajjal ibn Unfuwa yuko. Baada ya Mtume kuondoka, taban walizuka wenye kudai utumi, kina Sujaha, kina nani, Al-Aswad Al-Ansiyu, na katika jumla ya walodai ni mitume ni Musailimatul Kadhab. Mtume.